Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibina wa sayyidina wa shafiina maulana Muhammadin sadiqil amin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, viongozi watukufu, mashehe, maustadhi, umefika wakati ambao tunahitajika kuwa makini zaidi, tutathmini. Maanake unapofanya jambo kuna ile muhasaba. Kwa hiyo tunatakiwa tujihesabu sisi wenyewe kabla hatujahesabiwa. Waona mkusanyiko mkubwa kama huu, ilitakiwa kuwe na kitu tunachokiita monitoring and evaluation, tujitathmini. Watukufu Waislamu, ujio wenu katika hadhara kama hii ni dhana, fikra iliyoanzishwa na watangulizi wetu, ni msemo wao ili tuweze kuwakabidhi wenye kuhusika watueleze yale yanayohusiana na mambo haya. Kwa hakika ndugu zangu, jambo lolote lina dira, alafu kisha lina dhamira, alafu kuna kauli mbiu. Hii tuliyoitekeleza hapa ni dira, ni vision Alhabib Said Hussein Badawi Jamaluddin. Hii tuliyoiendeleza hapa ilikuwa ni dira, na alikuwa lazima kusafiri mpaka kwenda Lushoto akamaliza umri wake kule, ilikuwa ni dhamira yake katika kukamilisha ndoto hii. Kwa hakika sote tumekuja na tunamshukuru Sheikh Mahmud ambaye ni kiongozi mkuu East Africa katika masuala ya twarika ya Shadhili. Ametuunga mkono na yeye kila siku anatuunga mkono tunapokwenda Mgombezi, licha ya kuwa tunafanya maulidi makubwa, lakini kwenye twarika hii ni Sayyid ambaye yeye ndio khalifa mkuu. Alhamdulillah, jumuiko letu hili lilikuwa na vision kubwa ya kukusanyika Waislamu wote wa Afrika Mashariki hata ulimwengu. Ni dharura ya matokeo yaliyotokea ya maradhi na mengine mengi. Alhamdulillah, mwaka huu wenzetu wa Kenya wameweza kuvuka mpaka kusalimika kama ilivyo Mwenyezi Mungu awadumishe hili. Lakini suala kama hili ni lazima liwe na dhamira na dira na dhamira. Sisi moja ya yale ambayo tunataka kuyatumia ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wetu. Mheshimiwa Mufti ametuambia kwamba kwanza ni kujitambua, Waislamu wote kuwa nazo kujitambua, la pili tubadilike, alafu tuache mazoea. Hatua tatu hizi ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwa hiyo katika siasa yetu hii kuna protokoli mbili. Protokoli ya kwanza ni kuchunga nidhamu ya serikali, ya pili ni kuchunga nidhamu mwa masayidi ambao wameasisha harakati za kitwarika kama hizi tunazozifurahia. Kisha ni kuchunga nidhamu za wale wanaotekeleza ambao ni maustadhi na mashehe walioko katika wilaya, kata, misikiti. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Kama hivyo ndivyo, tuangalieni tumefikaje hapa mpaka kuona umma huu umekuja hapa, hali halisi hii ikoje, wapi tulipo na tulifikaje hapa. Kama hivyo tumeelewa hivyo kujitathmini, je, tunakwenda wapi na huko tunakwenda tutafikaje? Ndio kwa wale ambao wamekwenda katika sekula wanaambiana kuwa ni strategic plan. Huu ni mpango mkakati wa Said Hussein Badawi, kwa maana kwa tulipofika Lushoto, niliposoma tarehe yake pale katika markazi yake ameweka chuo cha ufundi kufundisha kazi za mikono. Mengi yamezungumzwa kule, lakini dhana ile ile ndio aloileta hapa. Kwa kuwa tunasafiria na ndoto ya Said, hatuwezi kutoka nje. Kazi kubwa sisi tulionao ni kujitambua. Hapo ulipo umevaa viatu vya Alawiyina. Mimi ni sahibul makani, mimi hapa ni sahibul makani, lakini sahibul makam wa Alawiyina wapo. Sisi hatuwezi tukavaa viatu vyao.
Tuliwapata kupitia kwa wenzetu wa Lushoto Mbalu, wale ni zao mpaka maulidi yale yanayopigwa ni maulidi ya home. Katika pwani ya Afrika Mashariki hakuna ambapo utayakosa yale, si huko kwetu Lamu, si visiwani. Haya wameyapata na kina Shekhe Sufiani Mbigili, wao ndio waliokwenda chukua kule. Kwa hiyo hii lazima tujitambue, tusione mambo yanatengenezwa hivi. Hapana, tumefika hapa kwa sababu ya ndimi za mabwana, kwa sababu ya baraka zao. Kwa hiyo wenzetu wa Mbalu ndio waliomvuta watu wa Lushoto wakamfanya Said Hussein amalize umri wake kule. Kwa hiyo vision ya kule ndio sisi tunaitekeleza hapa. Kuna tofauti ndogo kidogo katika utekelezaji wa kule. Kuna bwawa la samaki, kuna useremala, kuna ukapenta, kuna agro farming, greenhouse wanalima. Huku sisi tulipokuwa tumeasisi hizi shughuli, tulikuwa na harakati wa kuunganisha Waislamu wote, kwa maana kuwa tulikuwa na mkakati na Sayyid kuweka umoja wa Afrika Mashariki. Dhana hii ilikwenda mpaka tukaingia katika mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunapoelezana kuwa haya tunayoyaona ni matunda na fikra za Sayyid. Sasa tulioko sasa tunatakiwa tuzilee katika hadhara hii. Watukufu Waislamu, lazima tutambue kuwepo kwa viongozi wetu waliohusika na kuiandaa hadhara hii. Kamati ya ulinzi na usalama ikishirikiana na serikali pamoja na viongozi waandamizi katika maeneo haya, kikao umefanyika TMS Tanzania kuweza kuifanya mipaka iwe rahisi. Si rahisi shughuli iliyopita kama utakuja shughuli hizo utapata kama hizo nafasi. Kuna namna ya kwa hiyo hawa ambao wameturahisishia tuwaombee Mungu sana, Mungu awabariki na watekeleze majukumu yao. Lakini sio hilo tu, wako wawakilishi wa Shekhe Mufti, kuna wawakilishi ambao wamemwakilisha Mufti kwa maana kuwa yuko shekhe wa wilaya na katibu wake na delegation yake, lakini pia yuko mwenye nini, mkuu wa usalama na ulinzi na usalama, kwa maana ya mkuu wa wilaya amewakilisha wajumbe wake. Lakini hapa waliotuiratiabia jambo hili ni Mheshimiwa Onelea Iliyopa,